Shirika la Madini la Taifa STAMICO limezindua rasmi mtambo wa kucharanga miamba ambao umenunuliwa kwa ajili ya kusaidia na kupasua miamba migumu kwenye shughuli za uchimbaji madini, ambapo mtambo huo kwa Afrika, Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo imenunua mtambo huo. Akizungumza wakati wa hafla fupi ya uzinduzi wa mtambo huo, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Geita Mohamed Gombati amesema uwepo wa mtambo huo utasaidia kutatua changamoto mbalimbali kutoka kwa makampuni makubwa yanayojihusisha na uchimbaji wa madini.
Mheshimiwa Rais alizindua mitambo kwa wachimbaji wadogo, lakini dhamira yake ni kuona shirika linatoa huduma bora kwa wateja wetu. Ameridhia na shirika limenunua mitambo 14 ya kisasa. Teknolojia hii kwa Afrika, Tanzania ndo nchi ya kwanza kuanza kuitumia. Hii inaonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais katika mageuzi na mapinduzi kwa sekta ya madini. Mwenyekiti wa bodi, mkurugenzi, nilikuwa kuna mambo machache nimeona ni vyema tukakumbushana ama nikatoa kama maoni. La kwanza, watumishi, nilikuwa napenda sana na kuwasisitiza katika utunzaji wa mitambo hii. Tuitumie kwa matumizi sahihi, lakini tuhakikishe mitambo hii inafanyiwa service, ukarabati kwa kuzingatia miongozo ya mtengenezaji ili mitambo iweze kudumu kwa muda mrefu. Shirika letu linasimamiwa na msajili wa hazina na serikali imekuwa ikipokea gawio kila mwaka, lakini gawio hilo linatokana na kufanya vizuri katika biashara. Sasa katika biashara kuna misingi yake. Msingi mkuu ni kufikia malengo ya wateja wetu. Wateja wetu wana malengo yao, na soko hili lina ushindani. Uzuri sisi tumeshawatangulia wenzetu. Sasa tuendelee kuimarisha, tumjali mteja wetu, na haya yote yatafanikiwa kwa watumishi wenzangu kutambua kwamba hii ni biashara.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Shirika la Madini la Taifa STAMICO Venance Mwasi amesema mtambo huo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 4 kununuliwa na kusafirishwa kutoka ulikotengenezwa, huku akisema Tanzania ndiyo nchi pekee yenye mtambo mkubwa kwa Afrika.
Leo kama nilivyosema ni siku ya kihistoria kwa shirika. Mtambo mmeuona, ni mtambo mkubwa, mtambo wa kisasa wa aina yake na ni wa kwanza Afrika. Mtambo huu kama mlivyouona ni mtambo ambao unatumia remote, lakini pia una option ya kutumia manual. Kwa hata kwenye remote ukiharibika bado mtu anaweza akatumia manual. Ni mtambo mkubwa ambao unachoronga takriban mita 400 na kuendelea chini, sawa na viwanja vinne vya mpira kwenda chini na zaidi. Mtambo huu umetugharimu kiasi cha shilingi bilioni 4. Hizo ni gharama zote mpaka kusafirisha mpaka hapa na kodi zote mpaka hapa ulipo unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao tumeendelea kuufanya sisi kama shirika, na kama mlivyoona hata mteja wetu ameufurahia kwamba unaenda kumpa huduma mzuri. Umeona mtambo unachimba unachoronga, lakini hutaona sampuli. Sampuli inapelekwa ndani kwa ndani mpaka inaenda kuonyeshwa sehemu nyingine. Ni teknolojia ya kisasa kabisa, tofauti na mitambo mingine, sampuli unaichukua kwa mikono ambapo tayari utakuwa hujaenda kisayansi zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli mimi nashukuru tumeendelea kufanya mageuzi na asset kama hizi. Mitambo hii Sio sawa na gari. Huu mtambo utakaa zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo utaendelea kunufaisha vizazi na vizazi. Na ni uwekezaji ambao tumekuwa tunaufanya. Sasa hivi tuna mitambo 14 na tuna kandarasi nyingi hapa Geita, Buckreef na kule Shanta, kule Singida. Kwa hiyo utaona hata na timu yetu ya crew wako vizuri, ni Watanzania, ni wataalamu, wameendelea kutoa huduma nzuri kwa mteja wetu mpaka tunaendelea kuongezewa mikataba na mpaka hapa tulipo tumeweza kupata hizo kandarasi tatu. Maono na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba tuende na nje ya nchi kutoa hizi huduma, na kama mnavyoona tumejiimarisha vya kutosha kwenye hili soko la ndani. Kwa hiyo utaona kuleta mtambo kama huu ambao ni wa kwanza Afrika tayari ni kichocheo kikubwa ambacho kitatuwezesha sisi kuomba kazi nje ya Tanzania. Na pale ambapo utajulikana kwamba una mtambo wa kisasa wa kwanza Afrika, tayari inarahisisha sisi kwenda nchi zingine kwenda kutoa huduma kwa mtambo kama huu ambao ni wa kisasa, unakubalika na ni wa kwanza Afrika. Kwa hiyo ni sahihi ulivyosema, kabla hujaenda huko nje lazima ujiimarishe, na unaona tumeanza kujiimarisha. Huku ni kujipanga kwa ajili ya kwenda huko nje kuomba kazi, na watu wakikuuliza una mitambo gani, ukiweza kusema kwamba tayari na kutoa ushuhuda tayari tuna mitambo ya kisasa na ni wa kwanza Afrika, kwa hiyo itakurahisisha kupata lile soko. Kwa hiyo ni sahihi na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tutoke nje ya mipaka tuende tukatoe hizo huduma, na utaona tumeshaanza kujipanga kwa kuleta mitambo ya kisasa ya aina hii ambayo ni ya kwanza Afrika.
Kwa wachimbaji wadogo wanaweza kunufaika vipi na mtambo huo?
Swala la wachimbaji wadogo, niseme kwa ufupi, sisi ni walezi wa wachimbaji wadogo na nao wana changamoto kubwa sana ya kupata taarifa za kijiolojia, lakini mtambo huu kwao katika hali ya kawaida ni mzigo, ni mzigo, na tumeshalifanyia kazi. Kama mtakumbuka Oktoba mwaka jana sisi tulifanya utafiti tukakuta kuna mitambo ambayo ni rahisi kwao kwa gharama na kwa kila kitu kwa ajili ya kuitumia na sio hii mikubwa. Kwa hiyo mwaka jana Oktoba tushaingiza mitambo mitano ni kwa ajili ya wachimbaji wadogo tu, ambayo ni rahisi, inatumia mafuta kidogo, inabebeka kiurahisi na gharama zake ziko chini kabisa ambazo zinaweza mchimbaji mdogo kuzimudu. Mitano imeshazinduliwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe mwaka jana, lakini hapa tulipo tumeagiza mingine 10 mahususi kwa ajili ya wachimbaji wadogo ambayo itaingia hapa nchini mwezi Septemba.